Naomba niwaambie Watanzania, wana Kigoma hapa ndo waanzilishi mnaozalisha kwa asilimia 80, ili wengine waongeze kasi ya kuzalisha. Chikichi ni uchumi, uchumi wa mtu mmoja mmoja, na ni uchumi wa kitaifa. Lakini chikichi ni fursa kwa yule ambaye anataka kuboresha uchumi wake. Fanya maamuzi ya kulima chikichi. Lakini mimi mara nyingi kwenye mikutano nilipokuwa napita vijijini nilikuwa nawaambia, kama unataka kumrithisha mtoto uchumi, mpandie mchikichi. Nenda amua kumrithisha mtoto wako zao la mchikichi. Mtengenezee ekari zake 2, 3 mpaka 5. Kwa miaka 3 atakuwa ameanza kuvuna. Akiwa darasa la 3 anapanda, anampandia akiwa darasa la kwanza, darasa la 3 anaanza kuvuna. Mpaka anapofika darasa la 7 ameshaanza kulielewa na kushiriki pia kulitunza. Na litampatia fedha ya kununua sare na vitu vingine kuingia form 1. Itamsomesha ngazi ya sekondari ya chini form 1 mpaka form 4. Itamsomesha pia ngazi ya sekondari ya juu ya kidato cha 5 mpaka cha 6. Na hiyo hiyo ndio itamwezesha kwenda chuo kikuu kupata matumizi mengine. Mchikichi ni fursa na mchikichi ni maendeleo. Maendeleo kwa maana eneo hili la Kigoma leo, pamoja na kilimo tunacholima sisi wenyewe mmoja mmoja, tutapata wawekezaji. Wawekezaji wakija hapa, ataamua kulima na yeye kwa ekari nyingi zaidi, ataweka kiwanda cha kukamua, atajenga kiwanda cha kutengeneza sabuni na zile bidhaa zinazotokana na chikichi. Na atakapofanya hivyo, sisi tunapata nafasi ya ajira. Ndio fursa hiyo ninayosema. Tutapata ajira, watu watafanya kazi mashambani, watu watafanya kazi viwandani, watu watafanya kazi katika kuendesha mitambo mbalimbali kutoka mashambani mpaka viwandani. Kwa hiyo chikichi ni fursa. Naomba wana Kigoma na Watanzania tuone chikichi ni fursa. Wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote nchini wenye ardhi inayoweza kumea mchikichi na kukua mchikichi na kutoa mazao, hii ni fursa mzuri kwao kwa kuanzisha zao hili, kwa sababu watapata wawekezaji wa kilimo, watapata wawekezaji wa viwanda na kuzalisha bidhaa hiyo. Namuona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi hapa na wanasiasa na wabunge wenzangu, nyie mna forum nzuri ya kwenda majukwani. Moja kati ya ajenda, tuhamasishe mchikichi. Hamasa ile mchikichi tunaziangalia hizi faida za juu, faida za juu hizi, uchumi, ile fursa ya ajira, fursa nyingine za watu kufanya biashara, fursa ya kupata wawekezaji hapa, kuongeza mzunguko wa kifedha. Hizo ndio fursa mbalimbali. Kwa hiyo viongozi wa vyama vya siasa, hebu twende tukahamasisha wananchi tulime michikichi. Ni zao ambalo litatupatia fedha kwa kipindi kirefu tu. Ni zao ambalo litasaidia taifa kupunguza gharama za fedha kuagiza mafuta nje. Nitaeleza hapa mbele.
Wizara ya Kilimo inaendelea na uzalishaji wa mbegu bora za michikichi aina ya Tenera inayotoa mafuta mara tatu zaidi ya aina ya Dura ambayo inalimwa na wakulima kwa takriban 90%. Hadi Januari mwaka 2023, TARI kwa kushirikiana na kampuni binafsi imezalisha jumla ya mbegu 14,144,966. Kati ya mbegu hizo 11,599,872 zimezalishwa na TARI na mbegu 2,545,094 zimezalishwa na kampuni binafsi za Felisa, NDF na Yangumacho Group Limited. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kati ya mbegu milioni 14 zilizozalishwa, mbegu milioni 9,600,000 zimekwisha kusambazwa na kuoteshwa na taasisi mbalimbali zikiwemo Jeshi la Kujenga Taifa na Magereza, halmashauri zote 8 za mkoa wa Kigoma na halmashauri 25 ya nje ya mkoa wa Kigoma na vituo vya TARI na Wakala wa Mbegu za Kilimo Tanzania, yani ASA. Hadi kufikia Januari mwaka 2023, Jumla ya miche 3,122,566 imepatikana, ambapo miche 1,968,087 imegawiwa kwa wakulima ndani na nje ya mkoa wa Kigoma.
Kwa ndugu wadau, nini tunafanya haya yote? Kwa sababu mahitaji ya mafuta nchini, tunahitaji mafuta zaidi ya tani 650,000, huku uzalishaji wetu unakadiriwa kuwa tani 290,000 tu. Hatujafikia hata nusu. Hivyo kiasi cha tani 360,000 sawa na asilimia 55.4 tunaziagiza kutoka nje, ambako tunagharimu fedha zaidi ya shilingi bilioni 470 kila mwaka kuagiza ile eneo lililopungua. Serikali imedhamiria kumaliza tatizo la upatikanaji wa mafuta ya kula nchini kwa kufanya mageuzi makubwa katika mazao ya mafuta ikiwemo na michikichi. Kwa kufanya mageuzi makubwa kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri ameeleza mkakati wa wizara katika kupata mbegu za mafuta. Mageuzi haya yatakwenda sambamba na kupanda miche mipya ya mbegu zetu mpya, mbegu ambazo zimeboreshwa na ambazo zinazalisha mafuta kwa kiasi kikubwa. Hatua hii itamnufaisha mkulima mwenyewe, hatua hii itanufaisha mkoa wetu, hatua hii itanufaisha taifa letu.